الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Tuko katika mlango wa an-nadharu ila mawdhi'i sujud wal khushu', kuangalia mahali pa kusujudia na khushu, unyenyekevu. Anayesali anatakiwa katika sala yake yote aangalie mahali pa kusujudia. Hii inazidisha unyenyekevu na khushu katika sala, isipokuwa katika tashahudi peke yake ndipo anaangalia kile kidole anachokiashiria. Tumefikia katika masala almasalatu sadisa, masala ya sita yaliyo katika mlango huu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Allahu ta'ala, awrada almusannifu ma jaa fil ahadith an an-nahyi an an-nuqra ka nuqrati ad-dik. Almusannif Sheikh Albani rahimahullah ameleta hadithi nyingi zinazokataza kudona kama kudona kwa jogoo. Anayesali amekatazwa kudona kama kudona kwa jogoo, wa iqa'in ka iqa'il kalbi, na kikao cha iqaa kama anavyokaa jibwa kikao hicho, au iltifatin kaltifati thalabi, au kuzungusha uso kama anavyozungusha uso yule thalab, kicheche anayekula kuku. Qala amma nuqar ka nuqrati diki, ama kudona kama kudona kwa jogoo, yani an yataharaka fi salah biduni itminanin, ni mtu kutaharak katika sala bila kutulizana. Akirukuu hatulizani, akiinuka kutoka katika rukuu hatulizani, akisujudu hatulizani. Hiyo ndiyo kudona kama kudona kwa jogoo. Yarfa'u wa yarka'u wa yasjudu bisur'a biduni itminani, anarukuu anainuka, anarukuu anasujudu kwa haraka bila kutulizana. Kama yataharaku diku, kama anavyotaharaki yule jogoo. Hii imekatazwa jambo hilo la kutotulizana katika sala, yani hata sekunde moja haifiki, mtu amesujudu ameinuka hapo hapo, amesujudu tena. Hiyo ndiyo kudona kama kudona kwa jogoo. Fa innahu yarfa'u wa yaruddu biduni itminan, anainuka na anarudi pale wa biduni itminan, bila kutulizana, anainuka anarudi pale chini, wayaruddu biduni itminan, bila kutulizana. Yani mtu hajasujudu vizuri ashainuka, na hiyo kukaa pia hajakaa vizuri, hajatulizana, ashasujudu tena. Hiyo ndiyo kudona kama kudona kwa jogoo kumekatazwa, na sala haiwezi kusihi, kwa sababu ile itminani, kutulizana, ni nguzo katika nguzo za sala. Nafsi ya kutulizana katika sujud, nafsi ya kutulizana baada ya kusujudu, kile kikao baina sijdatain ni nguzo. Kwa ukiwa unadona kama kudona kwa jogoo, licha ya kwamba umejifananisha na jogoo, lakini pia sala haitasihi, kwa sababu kutulizana ni nguzo katika nguzo za sala. Qala falmusalli idha salla bighairi itminani fi salah, mwenye kusali akisali bila kutulizana katika sala, fa innahu faala hadha alfi'la almanhiya anhu, huyo itakuwa amefanya kitendo hiki kilichokatazwa, nuqratan ka nuqrati diki, Kudona kama kudona kwa jogoo, kitendo hiki kimekatazwa. Thumma qal wassalatu min arkaniha alitminan, sala katika nguzo zake ni hii kutulizana. Kutulizana ni katika nguzo za sala. Fa idha taraka alabdu tumaninata fi salah batalat salatu, mtu anapoacha kujituliza katika sala, sala imebatilika, sala yake haitasihi, kwa sababu hakutulizana katika sujudu, hakutulizana baada ya kusujudu. Na kila mahali pana dhikri yake pale, ni lazima kuisoma, ni katika wajibati hizi adhkari za sujud, adhkar za julus baina sajdataini, kila mahali pana dhikri yake, ni lazima isomwe. Kwa hiyo huwezi ukaacha kusoma ile ukadona tu na ukarudi, ukadona ukarudi, ukawacha zile adhkar. Qala waqad jaa fi hadithi almusii salatahu annahu salla fi nahiyati almasjidi salatahu, imekuja katika hadithi ya yule sahabi aliyeharibu sala yake akasali kando ya msikiti, akasali sala yake salatan akhaffa fiha, sala ambayo aliifanya hafifu sana, aliipunguza sana, yani lam yatmainna fiha, anakusudia kwamba hajatulizana katika sala hiyo. Ni sahabi huyu, ilikuwa bado hajajua kusali vizuri, hajatulizana katika sala yake, anadona kama kudona kwa jogoo. Lam yatmainna fiha, hajatulizana katika sala hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo anamuona. Qala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam irji fasalli fa innaka lam tusalli. Baada ya kutoa salamu, Mtume akamuita akamwambia, rudi ukasali, hujasali. Irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, kwani wewe hujasali. Mara tatu Mtume akamrudisha mara tatu, nenda kasali tena, bado hujasali, sala yako haijasihi. Mpaka mwisho mara tatu akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, ma uhsinu ghaira hadha, mimi siwezi vingine isipokuwa hivi, nifundishe. Akamwambia Mtume, sahabi yule anamwambia Mtume Khallad bin Rafi, ya Rasulullah, sasa nifundishe, mimi sijui isipokuwa hivi ninavyosali. Mtume akamfundisha sala. Amma liqa'u, hiyo ndiyo kudona kama kudona kwa sala, ambapo mtu akifanya hivyo itakuwa sala yake ni batila, haijasihi. Amma liqa'u ka iqa'i lkalbi fahuwa ala sifataini, ama kikao hiki kingine kilichokatazwa kama kikao cha jibwa, hiko kiko katika namna mbili. Kikao hiki kina namna mbili. Asifatu lula an yulsiqa alyataihi, yani maq'adatahu bil ardi wa yarfa saqaihi. Sifa ya kwanza ya iqaa ni kuambatisha katika ardhi makalio yake, makalio yake anashikanisha na ardhi, wa yarfau saqaihi, na anainua miguu yake. Hii ni moja katika sifa za iqaa, makalio anakalia katika ardhi yote na kuinua miguu yake. Hadha iqaa. Kikao hiki kimekatazwa, ni kikao cha jibwa. Sawa, eh? Mtu anakaa hivi katika tashahud, pengine anakaa hivi alafu anasoma tashahud. Kikao kimekatazwa hicho. Hadhi sifatu lula. Asifatu thaniya an yansiba qadamaihi wa yajlisa ala ka'baihi, ni kusimamisha miguu yake na kukalia visigino vyake. An yansiba qadamaihi wa yajlisa ala ka'baihi. Kikao cha pili ambacho kinaitwa iqaa ni kusimamisha miguu yake na kukalia visigino vyake. Hii pia imekatazwa, ni kama kikao cha jibwa. Kama vipi? Aiwa, hadhi hiki kikao hiki pia ni cha jibwa, kimekatazwa. Kukalia visigino, ukasimamisha vidole vya miguu ukakalia visigino. Dhakara alulamau anna liiqaa bihataini sifataini muharramun fi salah, wametaja maulamaa kwamba iqaa, kikao hiki kwa sifa zote mbili hizi ni haramu katika sala. Dhakara alulamau anna liiqaa bihataini sifataini muharramun fi salah, Maulama ametaja kwamba kikao hiki kwa sifa hizi zote mbili kimeharamishwa katika sala, illa liqaa bisifati thaniya, isipokuwa hiki kikao cha namna ya pili. Fa innahu yajuzu fil julusi baina sajdataini, kikao hiki kinafaa katika kukaa baina ya sijda mbili. Lithubuti dhalika fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa kuthubutu hilo katika hadithi kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu dhakara anna aljulusa baina sajdataini ala hadhihi sifa hiya min sunnati Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ametaja kwamba kukaa baina ya sijda mbili kwa sifa hii ni sunna katika sunna za Abil Qasim Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sayati alkalamu anhu fi mahallihi, yatakuja maneno kuhusu kikao hicho katika mahali pake. Kwa hii kikao cha pili cha iqaa ni sunna hii ya kukalia visigino, lakini ni sunna mahali pamoja tu. Aljulus baina sajdatayn, ukisujudu sujda ya kwanza ukikaa pale ni sunna ukalie hivyo visigino, usimamishe vidole na ukalie visigino, ni sunna hapo peke yake. Lakini katika tashahud haifai, ya kwanza ya pili haifai kukalia visigino. Ni katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali. Hili ni katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali kukalia visigino katika tashahud, aidha tashahudi ya kwanza au ya pili. La, haifai kukalia visigino isipokuwa mahali hapo tu. Ukisujudu sijda ya kwanza, ukirudi pale unakalia visigino, halafu unasujudu sijda ya pili, hapo ni sunna. Qala wa sayati alkalamu anhu fi mahallihi, yatakuja maneno kuhusu jambo hilo katika mahali pake insha Allah. Wa alayhi fa inna aliqaa ala hataini sifataini muharramun fi jamii salah illa baina sajdataini fa innahu yajuzu ala sifati thaniya. Kwa hiyo kikao hiki cha iqaa kwa sifa zote mbili ni kikao cha haramu katika sala yote, isipokuwa baina ya sijda mbili inafaa kikao cha iqaa, sifa hii ya pili ya kukalia visigino. Wa hiya an yansiba alqadamaini wa yajlisa ala alaqibaini biilyatayhi, ni kusimamisha miguu yake na kukalia visigino kwa makalio yake. Hii inajuzu katika kikao baina sajdataini na ni sunna. Amma liltifatu kaltifati thalabi, ama kuzungusha uso kama kuzungusha uso kwa mnyama yule kicheche, fahuwa iltifatun birrasi yaminan au shimalan fa innahu manhiyun anhu. Hii ni kuzungusha uso kwa kichwa upande wa kulia au upande wa kushoto, pia limekatazwa hilo katika swala. Mara umezungusha huko, mara wazungusha zungusha uso wako ndani ya swala, jambo hili limekatazwa kwamba unajifananisha na huyu thalab. Wa hadha alhadithu yufidu anna alinsana almuslima yanbaghi lahu alla yushabiha alhayawan. Hadithi hii ni kwamba mtu Muislamu anatakikana asijifananishe na mnyama, asijifananishe na mnyama tena ndani ya swala au nje ya swala, iwe ni ndani ya swala au ni nje ya swala, Muislamu hatakiwi kujifananisha na mnyama yoyote. Yambaghi lahu an yahdhara min mushabahati alhayawan, anatakikana Muislamu atahadhari kujifananisha na mnyama. Qala wa hadhihi qaida dhakaraha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fa innahu dhakara fi kitabi Majmu' al-Fatawa المجلد الثاني والثلاثون صفحة 56 بعد المئتين أن المسلم ينبغي له أن يحذر من مشابهة الحيوان. Ni kwamba Muislamu anatakikana atahadhari kujifananisha na mnyama fima yahtassu bihi, katika mambo ambayo yanahusika na mnyama, min sifati madhmuma, katika sifa mbaya zinazokashifiwa kwa mnyama. Muislamu hatakii kujifananisha na mnyama yoyote. Kuna wale wanaofanya tamthilia wale katika mitandao, Baadhi ya vijana saa nyingine wanajifananisha na paka, mara wanajifananisha na jibwa, ni haramu jambo lile. Waqarrara dhalika min sittati awjuh, amelikariri hilo kwa njia sita, uharamu wa hilo. Sheikhul Islam fi Majmuu al-Fatawa amelithibitisha hilo min sittati awjuh, kwa njia sita, jambo la uharamu wa kujifananisha Muislamu na mnyama. Almasalatu sabia, masala ya saba yaliyo katika mlango huu, hudhuru alqalbi wal khushu'u fi sala, hudhuri ya moyo na unyenyekevu katika sala. Wal iqbalu ala Allahi fi hadhihi sala min al-umuri al-matluba, na kumwelekea Allah katika sala hii ni katika mambo yanayotakikana kwa Muislamu. Hudhuru alqalbi wal khushu'u fi sala, hudhuri ya moyo kuanzia mwanzo wa takbiratul ihram mpaka salamu, moyo wa mwenye kuswali uwe pale ndani ya sala, usitoke nje ya sala. Wal khushu'u fi sala, na unyenyekevu katika sala. Wal iqbalu ala Allahi fi hadhihi sala, na kumwelekea Allah katika sala hii, minal umuri almatluba, ni katika mambo yanayotakiwa kwa kila Muislamu anaposali, moyo wake uwe pale ndani ya sala. Qala ta'ala qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu Waislamu ambao katika sala zao ni wanyenyekevu katika sala zao. Hawa ndio waliofaulu, na hakuna katika sisi anayependa kufeli. Kila mmoja anataka kufaulu. Kukufaulu katika sala ni kuwa moyo uko pale ndani ya sala kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho, na kuwa na khushuu katika sala bila kufikiria jambo lolote nje ya sala. Waqad dhakara almusannifu fi dhalika iddata ahaditha, mtungaji wa kitabu wa Sheikh Albani rahimahullah ametaja katika sala hili hadithi nyingi. Minha hadithu rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hadithi ya Mtume sallam aliyosema, ma min imri'in tahdhuruhu salatun maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika ad-dahru kulluhu. Mtume anasema hakuna mtu yoyote, ma min imri'in tahdhuruhu salatun maktuba, hakuna mtu yoyote Muislamu ambaye inamhudhuria sala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, akaufanya vizuri udhu wake, akatawadha udhu kamili bila kuacha sehemu yoyote ya udhu katika viungo vya kutawadhia. Fayuhsinu wudhuaha, akaufanya vizuri udhu wake, wa khushuaha, akafanya vizuri unyenyekevu wake katika sala, wa rukuaha, akafanya vizuri rukuu yake, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa sala hiyo inakuwa ni kafara, inafuta madhambi yaliyo kabla yake, ma lam yu'ti kabira, muda wa kwamba hajafanya jambo dhambi kubwa Muislamu huyo. Dhambi ndogo zinafutwa kwa sababu ya sala hiyo. Illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabira, sala hiyo aliyoisali kwa kufanya vizuri udhu wake, udhu ametawadha kamili, akawa na unyenyekevu katika sala nzima, isipokuwa sala hiyo, hakuna isipokuwa sala hiyo inafuta madhambi yaliyo kabla yake, muda wa kwamba hajafanya dhambi kubwa. Wadhalika dahr kulluhu, hiyo ni milele. Akisali hivyo kila sala inafuta dhambi ndogo iliyo kabla yake, madamu hajafanya dhambi kubwa, kila dhambi ndogo inafutika kwa sala hiyo aliyoisali kwa khushuu yake, mwanzo wa sala mpaka mwisho. Kwa hii ina maana kwamba si kwamba sala yoyote inafuta madhambi madogo, la, ile sala ambayo mtu ameufanya vizuri udhu wake, akatawadha udhu kamili, akaeneza viungo vyake vya kutawadhia, akasali na khushuu kamili, huyu ndio sala hii inafuta madhambi yake madogo kama hajafanya dhambi kubwa. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alhadithu fihi fadlun adhimun Dhakarahu rasulu sallallahu alaihi wasallam liman hadhara salata almaktuba wa ahsana wudhuaha wa khushuaha wa rukuaha. Hadithi hii ina fadla kubwa, fadla alizozitaja Mtume saa sallam kwa mwenye kuhudhuria sala ya faradhi akaufanya vizuri udhu wake, akafanya vizuri unyenyekevu wake na rukuu yake. Annahu idha faala dhalik kanat hadhihi salatu kafaratan lidhunub allati takunu qablaha. Akifanya hivyo sala hii aliyoisali inafuta madhambi yaliyokuwa kabla ya sala hii, illa alkabair, isipokuwa madhambi makubwa. Lianna alkabaira inda jumhuri ahli alilmi la tughfaru illa bitauba, sababu madhambi makubwa kwa kundi la ahlul ilmi, dhambi kubwa hizo hazisamehewi isipokuwa kwa toba. Toba ile ya kweli ndiyo inaofuta dhambi kubwa, lakini dhambi hizi ndogo ndogo zinafutwa na sala ikiwa masharti haya yatakamilika. Mtu ametawadha udhu wake kamili, akawa na khushuu katika sala, kila jambo amekuwa na unyenyekevu nalo, sala yake hii inafuta kila dhambi ndogo aliyoifanya kabla ya sala hii. Madhambi madogo ni mengi, eh? Madhambi makubwa angalau si mengi hivyo, si mengi hivyo. Alimamu Dhahabi rahimahullah ameweka kitabu Al-Kabair, akafikisha madhambi 70 makubwa, eh? Madhambi 70: kusengenya, kusema urongo, kuzini, kunywa tembo, mpaka madhambi 70 makubwa. Lakini haya madogo madogo haya ni mengi. Pita barabarani tu mtaona watu wanavyovaa sasa hivi, wanawake hasa kule mjini kule, no, subhanallah, hakuna Ramadhani wala Shawali kule. Watu wanaofanya kazi kule wana mtihani mkubwa sana kwa mjini huko. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, lianna alkabaira inda jumhuri ahli alilmi la tughfaru illa bitauba, madhambi makubwa kwa maulamaa wengi ni kwamba madhambi makubwa hayasamehewi isipokuwa kwa toba ya kweli. Qalu ma ada alkabaira min aldhunub fa inna as-salata ila as-salat kaffaratun lima bainaha idha jtunibat alkabair, isipokuwa madhambi makubwa sala mpaka sala inafuta madhambi yaliyo baina ya sala hizo yakiepukwa madhambi makubwa. Kama mtu anajiepusha na madhambi makubwa, sala na sala nyingine ile zinafuta madhambi yaliyo baina ya sala hizo, madhambi madogo. Wa ramadhanu ila ramadhana kafaratun lima bainahu idha jtunibat alkabari. Pia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine pia inafuta madhambi yaliyo baina yake yakiepukwa hayo madhambi makubwa. Wal umratu ila al umra kafaratun lima bainaha idha jtunibat alkabair. Vile vile umra mpaka umra nyingine inafuta madhambi yaliyo baina yake yakiepukwa madhambi makubwa. Qalu as-saghairu jami'uha tukaffaru, madhambi madogo yote yanafutwa na hizi amali njema insha Allah, bihadha al-amri wa hadhihi al-a'mali saliha, kwa jambo hili la sala na kwa amali zote njema zinafuta madhambi makubwa, madhambi madogo. Innal hasanat yudhhibna sayiat dhalika dhikra lidhakirin, kila jambo jema linafuta dhambi ndogo. Qala wayulahadhu fi hadha alhadith anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam sharata fi kauni salati kaffaratan an yuhsina wudhuaha wa khushu'aha wa ruku'aha. Itaangaliwa katika hadithi hii kwamba Mtume saa sallam ameweka sharti kuwa sala inafuta madhambi madogo, an yuhsina wudhuaha, ni kufanya vizuri udhu wa sala hiyo, wa khushu'aha, na unyenyekevu wa sala hiyo, wa ruku'aha, na rukuu ya sala hiyo. Wa maana dhalik anna salata la takunu kaffaratan illa idha kanat ala hadha alwasfi. Maana hadithi hiyo ni kwamba sala haitakuwa inafuta madhambi madogo Isipokuwa ikiwa na sifa hii, ikiwa na sifa hii, udhu umekamilika, Khushuu, unyenyekevu katika sala, rukuu, kila kitu kina unyenyekevu, sala hiyo ndiyo inaofuta madhambi madogo. Au yakunu maana alhadith, au iwe maana ya hadithi, anna salata la yaktamilu ma fiha min maana takfiri dhunub illa biktimali hadhihi sifa, ni kuwa sala haitakuwa inafuta madhambi madogo isipokuwa sala ikiwa na sifa hii, zikikamilika sifa hizi. Anna salata la yaktamilu ma fiha, sala hayatakamilika yaliyo katika sala hiyo, min maana takfiri dhunub, ambapo ni maana ya kufuta madhambi madogo, illa biktimali hadhihi sifat, isipokuwa kwa kukamilika sifa hizi katika sala. Faidha naqasat hadhihi sifatu naqasa ma fi salati min takfiri dhunub, zikipungua tu sifa hizi yatapungua hayo yaliyo katika sala ambayo ni ya kufuta madhambi madogo, pia haitafuta tena sala hiyo kama haizijekamilika sifa hizi alizozitaja Mtume saa sallam katika hadithi hii. Wa hadha almaana thani huwa alarjahu, hii maana ya pili ndiyo ina nguvu zaidi, kwamba jambo la kufuta madhambi litapatikana zikikamilika sifa hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Udhu ukamilike, Khushuu iwepo, rukuu iwepo, katika iwe na rukuu sawa sawa, sujudu iwe sawa sawa, sala hiyo ndiyo itafuta madhambi madogo. Qala wa hadha almaana athani huwa alarjahu, hii maana ya pili ndiyo ina nguvu zaidi. An yakuna maana alhadith, kuwa maana ya hadithi hii, anna almuslima idha iktamala indahu husnu alwudu walkhushu'u walruku'u fi lsalah iktamalat lahu kaunu lsalati ila lsalah kafaratun lima bainahuma. Muislamu ikikamilika kwake kuufanya vizuri udhu wake, ikipatikana unyenyekevu katika sala na rukuu katika sala, itakamilika kuwa sala hiyo ndio aliyoisema Mtume, as-salatu ila salah kafaratun lima bainaha, sala mpaka sala nyingine inafuta madhambi yaliyo baina yake. Amma idha lam yaktamil indahu husnul wudu wal khushu' wal ruku' fi salah fa inna hadhihi al-kaffara tanqusu anil haddi al-kamili alladhi huwa fiha bisababi naqsihi fi husni alwudu wal khushu'i wal ruku'i fi hadhihi salah. Anasema ama ikiwa haijakamilika kwake kuufanya vizuri udhu wake, pia unyenyekevu haujakamilika na rukuu katika sala haijakamilika, kufuta huku madhambi madogo kutapungua na ule mpaka kamili ambao upo, ambao ndiyo sababu ya kupungua kwake, ile kupungua anil haddi alkamil alladhi huwa fiha bisababi naqsihi fi husni alwudhui walkhushu'i walruku'i fi hadhihi sala. Kila kinachopungua kitu ndipo inapopungua kufuta madhambi sala hiyo. Wa awrada almusannif min alahadithi dalla talaba istihdari alqalbi waliqbal ala salah hadithu salati rasuli sallallahu alaihi wasallam biambijaniya. Asema almusannif Sheikh Albani rahimahullah pia ametaja hadithi zinazofahamisha kutaka mahudhurio ya moyo na kuielekea sala. Ametaja haditha salati rasuli sallam biambijaniya, hadithi ya Mtume sallam aliposali na mbele yake kuna shuka au kuna nguo ambayo ina michoro michoro, wa hiya mithla sadariya allati tafsilu ala qadri sadri walkatifaini, ni mfano wa sidiria ambayo hupambanua kiasi cha kifua na mabega mawili. Watakhruju minha au watukhriju minha dhira'ain, na unatoa mikono katika nguo hiyo. Watakunu muzakhrafa munaqasha bilqasbi wa ghairiha, inakuwa nguo hiyo imepambwa imenakishiwa kwa mapambo mengi tu.
Wayakunu laha rusumun, inakuwa ina michoro michoro nguo hiyo. Hadha maana qawlihi laha a'lam, ay alaiha rusum, nguo hiyo ina michoro michoro, ambapo anayeswali anashawishika na michoro michoro hiyo na mapambo mapambo hayo. Farrasulu sallallahu alaihi wasallam kana labisan hadha alqamisa alladhi fihi al'alam, Mtume saa sallam alikuwa amevaa kanzu hiyo ambayo ina mistari mistari na michorochoro, au hadhihi alkhamisa allati fiha a'lamun muallamatun alaiha hadhihi rusumat, au hiyo nguo kama ni bedsheet au nguo yote ambayo ina mistari mistari, imepigwa mistari ambayo ina michoro michoro. Fashaghalatuhu hadhihi rusumatu ani sala, hii michoro michoro ikamshughulisha Mtume na sala yake. Ile michoro michoro iliyo katika nguo ile, shaghalatuhu, ilimshughulisha Mtume na sala, ikamshawishi na sala yake. Qala alulamau yustafadu minhu anna ala almusalli an yusalliya fi makanin laysa fihi ma yushghiluhu athnaa as-sala. Inatolewa faida kwa hadithi hii kwamba ni juu ya mwenye kuswali asali mahali ambapo hapana kitu ambacho kitamshughulisha katikati ya sala yake, kimshughulishe na khushuu yake. Likai yatahassala alkhushu'a watumaninata lazima liadai sala, ili apate unyenyekevu na utulivu uliolazimu katika utekelezaji wa sala yake. Pasiwe na kitu ambacho kitamshawishi katika akili yake kimtoe na ile sala yake ambayo anamuelekea Allah azza. Kitu chochote ambacho kitamshughulisha asikiweke mbele akakiangalia. Kwa hiyo Mtume sallam alishughulishwa na nguo hiyo iliyokuwa na michoro michoro na mapambo mapambo. Baada ya kumaliza sala akamwambia Mama Aisha, nguo hii mpelekeni Abu Jahmin, iondoeni hapa, nguo hii inanishughulisha katika sala yangu. Sasa hiyo ni nguo. Je, vitu vingine ambavyo vinashughulisha ni zaidi, ni zaidi. Wa aurada almusannif aidan haditha Aisha, pia almusannif Sheikh Albani rahimahullah akataja hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, kana li Aisha thawbun fihi tasawiru, Mama Aisha alikuwa na nguo ambayo ina mapicha, mamdudun ila sahwa, nguo ile imewekwa katika sawa, dirisha. Ay sahwa yani fathatan fil jidari, uwazi ulio katika ukuta, mithla nafidha, kama dirisha lakini linakuwa limezibwa, na kuna uwazi pale, kama lile dirisha kuna uwazi lakini alafu umezibwa huku, si kwamba nje unaona. Hiyo ndio inaitwa fatha, sahwa inaitwa sahwa, ni kama dirisha lakini limezibwa. Inasema mithla nafidha walakinaha ghairu maftuha ala shari, lakini halikufunguliwa ukaona njia barabara watu wanapita, la. Kwa hiyo aliweka pazia hilo katika hiyo sawa Mama Aisha radhiallahu anha, ambapo nguo ile pazia lile liloliweka lina mapicha mapicha. Faragha dakhila aljuduri kadulabi mathalan. Kwa hiyo nguo hiyo ameiweka katika hiyo sawa, dirisha ambalo limezibwa nje yake huoni nje. Faragha dakhila aljuduri kadulabi mathalan, dulab ni kama lile kabati. Sasa hiyo nguo, hilo dirisha ni kama lile dulab, lile kabati liko pale, likafunikwa shuka hiyo au nguo hiyo ambayo ina mapicha mapicha. Wa kana nabii sallam yusalli ilayhi, Mtume saa sallam alikuwa akisali kuelekea hapo. Wa kana tughatihi bithaubin fihi tasawiru, Mama Aisha alikuwa akifunika hapo kwa nguo ambayo ina mapicha. Faqala, Mtume akasema, akhirihi anni, iondoe hii nguo, niondoshee nguo hiyo. Fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridhu li fi salati, kwani Bado mapicha yake nguo hiyo yanaendelea kunidhihirikia katika sala yangu. Kila ninaposali nikiangalia hivi tu tayari mapicha yale yananishawishi, iondoe nguo hii. Fafihi anna almusalliya alayhi an yusalliya fi makanin laysa fihi ma yushghiluhu athnaa as-sala. Katika hadithi hii ni kwamba mwenye kusali analazimika kusali mahali ambapo hakuna kitu kinachomshughulisha yeye katikati ya sala yake. Sio mapicha tu, kitu chochote ambacho kitamshughulisha katika sala hiyo asiweke akakiangalia. Kwa mfano, umeweka simu wewe unasali, ile simu pale inaita, lazima inakushughulisha pale, si ndio? Ikiita tu ile simu, hata kama sauti umeizima, lakini ile nafsi ya kupiga simu, yule nani anayempigia yule, lazima tu itakuja, mbona napigiwa simu wakati wa swala? Tayari imeshakushughulisha. Wa fihi annahu la yajuzu ibqa'uha ay tasawira fil baiti ala hayatiha. Katika hadithi hii ni kwamba haifai kubakisha mapicha nyumbani kwa sifa yake hiyo, haifai mtu kuacha mapicha nyumbani kwake. Wa fihi anna tasawira idha quti'at wa dhahabat hayatuha jaza an tabqa fil baiti. Pia katika hadithi hii ni kwamba mapicha yakikatwa katwa yakaondoshwa ile sifa yake, inajuzu kubakia pale nyumbani. Mapicha yapo lakini yamefutwa futwa, mtu amechukua ile makapen akatia tia vuruga vuruga zile picha pale, haina neno kubakia pale, shuka hiyo au nguo hiyo. Au anna tasawira allati kanat fi hadha thawbi laysat lidhati arwah, au yalikuwa mapicha yaliyokuwa katika nguo hii si mapicha ya vitu vyenye roho, sio mapicha ya vitu vyenye roho, ni mapicha ya nyumba, mapicha ya miti, mapicha ya bahari, mapicha ya magari, haya hayadhuru. Picha za vitu vyenye roho ndio zilizokatazwa. Picha za watu, picha za wanyama, picha za samaki, hawa wana roho. Lakini vitu ambavyo si vyenye roho, piga mapicha magari yote hapa Mombasa uyaweke nyumbani kwako, piga mapicha bahari, haina neno. Lakini picha za watu, picha za wanyama, hizi ndio zilizokatazwa. Mtume akasema inna ashadda nnasi adhaban inda Allahi yauma alqiyama almusawwirun, watakuwa kuwa na adhabu kali siku ya Kiyama kwa Allah ni wenye kupiga mapicha. Moja katika hadithi zinazokataza picha. Pia hadithi ya Mtume sana, innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, malaika hawaingii nyumba ambayo inajibwa wala hawaingii nyumba ambayo ina picha. Lakini picha zile zikiwa zinafutwa futwa au zinawekwa chini, watu wanakanyaga kanyaga, hizo ni muhana, yafaa. Ha? Picha zimewekwa chini au carpet lile lina mapicha mengi, lakini watu wanalikanyaga pale, watu wanapita, hizi picha hizi ni muhana, hazina neno. Lakini kuweka mapicha juu ni kwamba unayatukuza mapicha yale. Qala wa min asbabi hudhuri alqalbi alla yusalli bihadrati ta'amin wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Katika sababu ya kuweza kuhudhuria moyo katika sala ni mtu asisali na huku chakula kiko tayari, wala asisali na huku amebanwa na choo kidogo au kikubwa. Asisali na huku chakula kiko tayari na ana njaa ya chakula kile, hapo anatakiwa ale ili akasali na khushu. Au amebanwa na hizi mbili hizi, choo kidogo na kikubwa, anatakiwa ende akatoe choo chake ndio asali, kwa sababu akisali na choo kidogo au kikubwa hatakuwa na unyenyekevu katika sala hiyo, ataka sala imalizike ili akatoe vitu vyake hivyo. Kwa ni katika sababu za kuhudhuria moyo Asiswali mtu na chakula kipo tayari na yeye ana njaa, wala asiswali na huku amebanwa na choo kidogo au kikubwa. Lihadithi la salata bihadrati taamin wala huwa yudafiuhu al-akhbathan, hakuna sala kwa kuwa chakula kiko tayari, wala hakuna sala na huku amebanwa na choo kidogo au kikubwa. Qauluhu sallam la salata, ay la salata shar'iyya, hakuna sala ya kisheria liman salla bihadrati at-ta'am au yudafiuhu al-akhbathan, hakuna sala ya kisheria. Sala ya kisheria ni ipi? Ni sala yenye khushuu na unyenyekevu. Hamkallah. Hii ndio sala ya kisheria. Sasa mtu akiwa amebanwa hivyo hawezi akasali sala hiyo ya khushuu. Qala fasalatuhu ala dhahri lafdhi fasalatuhu batila. Dhahiri lafdhi, sala yake kwa dhahiri ya lafdhi hili la hadithi, sala yake hiyo ni batili. La salata kwa lafdhi la hadithi, dhahiri ya hadithi ni kwamba sala yake hiyo ni batila, haijasihi. Qala alulamau almuradu biqawli sallam bihadrati ta'am, yani an yudaa at-ta'amu wa huwa ja'i'un nafsuhu tatatallau ila akli at-ta'am. Maana hakuna sala kwa mahudhurio ya chakula, yani chakula kimewekwa na yeye ana njaa, nafsi yake inataka kula chakula kile. Fa idha balagha bihi aljuu ila hadha alhaddi, njaa ikifikia mpaka huu, waqama ila salati yusalli, akasimama kwa ajili ya kuswali, wa nafsuhu tatatallau ila taam, nafsi yake inatamani kile chakula, fasalatuhu batila, sala yake hiyo ni batili. Mtu ana njaa, chakula kiko tayari, sala hiyo ataiswali vipi na jinjaa hilo alilonalo? Kwa huyu anaruhusiwa kula ili kulinda ile khushuu yake baada ya kula. Lakini mtu asizoee hiyo kwamba sala inapokimiwa yeye ndio wakati wake wa kula lunch, asizoee hivyo, asiweke kwamba kawaida yake saa 7 kasoro 10 chakula kiwekwe pale yeye aje ale. Asizoee hivyo, asifanye hivyo. Hizo ni sehemu za sala hizo. Kwa nini anaweka wakati wa sala ndio wakati wa chakula? Itokee bahati mbaya, pengine alikuwa safarini, amekuja pale ana njaa, sala inakimiwa, chakula kimewekwa pale. Sasa hiyo ni dharura, anatakiwa aambiwa ale kwanza, halafu ndio asali, ili kulinda ile khushuu yake. Tutakuja kumalizia kesho insha Allah. Wakadha idha kana fil insani hajatun ila qadai hajati alburaz au at-tabawul. Tutakuja kuanzia hapa kesho biidhnillah na kumalizia kipande hiki. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.